Kwa hiyo mwanangu, unasema ndo hutaki kuoa saa hizi, maisha magumu.
Ah, kuoa nahitaji, lakini kumpata mwanamke mzuri inahitaji uwe na kitu.
Ah, mbona wanawake wapo? Wanawake ambao ukipata mkate wapo wanakula, ukikosa wanalala, mbona wapo wengi?
Waswahili wanasema 10 kwa mmoja, inahitaji subira kwanza. Mimi nadhani ungenipa muda kwanza.
Kupe.
Oe vipi?
Poa vipi?
Shwa niambie.
Shwari.
Unakuaje dogo?
Oya, mbona mwanao anakupa hayo unamkaushia?
Mwanetu sio huyo.
Sio vipi?
Huyo jamaa alikuja na shida zake kwangu.
Eh.
Kuna zima kiasi cha pesa.
Ehe.
Lakini mpaka sasa hivi haonyeshi action yoyote kutaka kunirudishia.
Wewe mbona mind vitu vidogo mshikaji wangu wewe?
So umeona? Yaani mimi nadai pesa yangu, ananiambia mimi na mind vitu vidogo. Huyu mwana dhulma.
Unajua dhulma ni jambo baya sana na Mungu kalikataza. Hebu vuta picha, iwapo Mungu kakukataza wewe mwenyewe usije ukaidhulumu nafsi yako. Ubaya ulioje wewe kwenda kumdhulumu mtu mwingine kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya uhalwatani wako. Unaona mdhulumu kwa kuwa yule mnyonge, kwa kuwa hana pa kusemea, kwa kuwa hana pa kukimbilia. Alafu mtu anaona ujanja na fahari kujaza tumbo na matumbo ya watu wa familia yake kwa haki ambayo wengine wameitolea jasho, ni jambo baya sana. Atakuonyesha madhara ya kujaza matumbo hayo kwa mali ya dhulma. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u Allahu ila nadam tanamu ainaika ya dhalim wal madhlumu muntabihun yadu alaika wa ainu Allahi lam tanami. Unalala jicho lako lomdhulumu hajalala, yadu alaika, anaomba zidi yako, wa ainu Allahi lam tanami, na jicho la Mungu halilali. Ogopa sana dua ya mtu ambaye amedhulumiwa, kwa sababu baina yake na Mungu huwa hakuna pazia. Mungu anaichukua dua kama ilivyoombwa. Usiangalie huyu tajiri nikimdhulumu sipunguzi kitu, wala usiangalie huyu fukara nikimdhulumu anambii kitu. Ati kulla dhi haqqan hakahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Na kama ushawadhulumu watu, hakikisha unawarudishia haki zao kabla na Israeli hajachukua roho yako. Mlipe mwanetu pesa yake.
Oya poa, ndakurudishia mwanangu pesa zako. Usijali wala nini.